Yeah, bana kwaje tena, karibu tena Stecho TV. TV inakupa habari za moto zinazo trend kila wakati, kila saa. Kuwa karibu nami, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kwa kufanya hivi utakuwa wa kwanza kupata habari kila wakati, kila saa ambazo zina trend. Ya usisahau pia kugusa alama ya kengele. Ukigusa alama ya kengele unakuwa ni wa kwanza kabisa. Ya leo nakupa habari nyingine ambayo inahusiana na Dudubaya kutoana mapovu au kutaja listi ambayo inasemekana hawa watangazaji maarufu ambao ni mastaa kwamba ni mashoga hapa Bongo, ya ambao aliwataja juzi, lakini baada ya kuwataja ya alitaja listi ya kwanza na ya pili ambayo ilikuwepo kama na kina Sammisago, Sammahela na wengine wengine, Kwisa Mzee Mkavu bwana, lakini baadaye Kwisa Mzee Mkavu alfajiri ya leo aliamka na kuposti povu refu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno haya hapa kwamba rest in peace bro, maiti inayotembea. Watanzania lazima wajiulize why unakunywa sana na unalaumu vyombo vya habari kila siku. Huna kodi, ni vyombo vya habari na wasanii wenzako na watu maarufu, uwe kazi yako ni kuwalaumu. Ya huna hela ya bia na wanao wakaribu wanakulaumia sana. Kama sio hivyo basi ni vyombo vya habari na watu maarufu. Boksa imejaa mavi, hivyo hivyo unalaumu da. Mara ngapi bro unaniomba msaada wa bia kila baada ya interview, mpaka nauli mtu hata unajutia kumuita kuja kwenye interview. Ningekuokota wewe au ningekutoa malinda wewe kipindi cha juzi tena mwaka huu, ila nimeuhifadhi kozi najua sana ni biashara na wewe ni mfanyabiashara wa sanaa, umeangukia kwenye malinda mabovu, which is cool. Dudubaya, hata kama usemalo kweli, nimekulipia mara ngapi bajaji baada ya interview? Ko hapa hii hapa alivyosema Mzee Mkavu, ko hata kama isemavyo kweli tunaweza tukadoubt kwamba anaweza kaingia kwenye skendo ambazo zinasemwa kwamba yeye anahusika kuwa ni mlengwa wa ili hapa jambo. Lakini pia nasema kama ungekuwa huna ukimwi na ujua unao tena ukimwi wa zamani, si ningekupa na hadi pesa ya dawa za ukimwi? Lakini tufumuane ili na wewe ukajiongezee siku za kuishi. Minyapio yangu yote kwangu nimeshindwa kukuuliza why unakata au unakataa watoto hata kama una ukimwi. Sasa usitafute pakufia mzee baba. Mimi ni mwanao, yani ungeamua kuzaa mapema zaidi ungenizaa ndani ya mwili wako. Ushaoza ndo maana unatafuta pakufia, usifie kwangu. Hapo bado sijakufukunua vizuri kwenye interview yako ya kusambaza umbea unapoishi. You are dying a loser motherfucker. Hata ungetaka kupimana malinda, hata kama ungetaka kunipimana malinda, nitakunywa sumu kabla ya kupima na wewe mwenye ukimwi wa zamani. Unaua sana vistadu na vivulana vidogo vidogo, eti wanadanganya au unawadanganya kwamba watatoka kimuziki. Yalikuwa ni mapovu marefu sana kwa Kwisa Mzee Mkavu aliyokuwa anamtupia Dudubaya asubuhi hii ya leo. Lakini pia kuna mambo fulani pia kwenye maana Kwisa Mzee Mkavu ana akaunti kama tatu hivi. Kuna nyingine tena niliinyakua nyakua nikaidaka kwamba aliandika story ndefu sana ya ambapo alishangaza sana umati. Aliposti kijimbuzi fulani hivi ambacho kinakula manyansi alafu kimeshikiliwa kamba hivi ambako kinataka kama kuchinjwa hiki. Alafu akaposti akaandika haya maneno kwamba part 1 bado part 9 zingine, kuchinja nako k, usije ukataka mambo ya sheria yaingilie kati, mshipa wangu wa mavi upo kichwani, tuendelee. Akaweka hashtag na kubamiza mpaka puu zingine malindani, aliyekutuma atakupa wazifa zaidi ya kwangu, anza kudai uongezewe. Akaweka bracket, nina maubuyu kama yote yani mpaka na kuonea huruma. Wewe ni mumbea na mnafiki kuliko unavyojijua. Tatizo unasahau mapema sana bro. Tena hawa wanaojiita Shilawadu, Shilawadu kwa umbea hawakupati. Najua una ushahidi, weka bando na chinja chinja huku huku mbuzi na huku huku malinda ya Dudus ambaye anajiita Dudu Mamba Konku Master. Oi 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 ya bana, nakuletea habari nyingine tena ambazo wengine pia wameonyesha kama sio opposite ya kukubaliana na hilo jambo ambalo Dudu amekuwa amelipost. Yeah, lakini watu wanaonekana kumpinga sana au kumdharau sana Kwisa hilo povu alilotoa, maana anaonekana yuko weak sana, bado hajaongea point ambayo inaweza ikawa na mashiko ya kumnata Dudubaya. Baadhi ya watu walikuwa na comment kwamba bora uwe na ukimwi kuliko kuwa shoga.
Umeonyesha weak point kumtukana mtu kuwa mgonjwa. Point ilikuwa ni utaje siku ukapimwe hayo marinda, kama hayapo afungwe kama alivyosema. Lakini kuna wengine pia wanasema ndio sasa hapo atakoma. Yao alikuwa anaongezea kwa kweli. Mwingine akasema kwa kweli usenge ni laana kubwa kupimwa au mwanaume kupumuliwa nyuma. E bana, ninakupa tena mambo mengine ambayo yataendelea kukuweka zaidi kuwa karibu nami. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. E bana, kwenye hizi hapa trend 1 na 2 na 3 bado tunawasikilizia wasanii wengine, lakini pia nakumbuka Sammisago pia aliposti asubuhi kwenye IG yake akasema kwamba zamani kulikuwa kuna jamaa mmoja alinusurika kufa ya ambapo kwenye meli ya Titanic ambaye alijifanya kwamba ni mwanamke akapewa msaada. Sasa huyo jamaa alivyorudi katika nchi yake ya Urusi, watu wakamkatalia, maana wanaona kwamba alikataa kufa kishujaa. Na baadaye huyo jamaa baadaye asikenda kuchafuka sana, akaogopa kurudi katika nchi yake, akapewa adhabu ya miaka 10 na baadaye akarudi katika hiyo hapo nchi yake ya Urusi. Lakini bana Sammisago aliposti hivyo kwa kumaanisha kuwa watamsema sana au utasemwa sana, lakini hata kama huna makosa endelea tu kusurvive, keep strong. Ya tunaendelea kusikilizia wengine waliotajwa na kina Harris na wengine pia tunawasikilizia kina Ben Kanyewa, bado wamenyamaza kimya, lakini bado tutazidi kujua na 1 na 2 na 3 ambazo zitaendelea kutrend. Kaa karibu nami, kaa kijanja, hakikisha unaondoka bila kusubscribe. Nitazidi kukuletea habari ambazo nitahakikisha utarudi tena kwenye peji la Kijanja. Ya asante sana.